Habari za wakati huu, karibu katika WikiElimu. Mtakuwa nami Beatrice Kenneth Sinynza katika mada inayohusu kiharusi au kwa jina la kitaalamu stroke. Kiharusi au stroke ni hali inayomtokea mtu kunapokuwa na kizingiti kinachozuia damu kufika katika sehemu fulani ya ubongo. Wakati mwingine kiharusi huitwa shambulio la ubongo. Kuna aina mbili za kiharusi. Aina ya kwanza husababishwa na ubongo kukosa damu ya kutosha kwa sababu ya kunywea au kuziba mishipa ya ubongo na kushindwa kutiririsha damu ya kutosha kufika kwenye ubongo. Aina ya pili hutokea baada ya mishipa inayopeleka damu kwenye ubongo kupasuka na damu kuvuja kwenye ubongo. Karibia 80% ya viharusi husababishwa na kuziba kwa mishipa ya damu na kusababisha damu kutofika kwenye ubongo. Sababu zinazoweza kuongeza hatari ya kupata kiharusi ni pamoja na shinikizo la juu la damu, magonjwa ya moyo kama vile ugonjwa wa mishipa ya damu au ateri za moyo, kisukari, kuwa na kiwango cha juu cha mafuta, uvutaji wa sigara na kuwa na umri mkubwa. Kiharusi ni dharura ya kimatibabu. Mtu yoyote anayedhaniwa kuwa na kiharusi anapaswa kupelekwa kituo cha matibabu mara moja kwa ajili ya tathmini na matibabu. Dalili za kiharusi hutegemea mahali na eneo la uharibifu wa ubongo. Eneo dogo la ubongo linapoathiriwa na kiharusi inaweza kusababisha dalili yoyote. Kuna dalili tano kuu za kiharusi kama zifuatazo: kutokea kwa ghafla ganzi na kulegea au udhaifu wa uso, mkono au mguu, hasa upande mmoja wa mwili; kuchanganyikiwa kwa ghafla, kushindwa kuzungumza vizuri au kushindwa kuelewa kinachozungumzwa na mtu mwingine, kushindwa ghafla kuona, upofu wa jicho moja au macho mawili, kupata shida ya kutembea ghafla, kizunguzungu, kupoteza usawa au uratibu wakati wa kutembea au kusimama, kuumwa kichwa kikali ghafla bila sababu inayojulikana. Matibabu ya kiharusi hutegemea ni aina gani ya kiharusi. Kila aina ya kiharusi ina matibabu maalum na haitakiwi kuyachanganya. Tiba ya aina moja ya kiharusi inaweza kuua mgonjwa aina ya pili. Daktari anapaswa kufanya CT scan ili kujua kwa uhakika ni aina gani kabla ya kutoa matibabu. Lengo la matibabu ni kurejesha mtiririko wa damu kwenye ubongo haraka iwezekanavyo. Matibabu ya haraka sio tu yanaongeza uwezekano wa kuokoa maisha, lakini pia yanaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa matatizo au athari zinazoweza kutokana na kiharusi. Viharusi vingi vinavyosababishwa na kuvuja kwa damu kwenye ubongo huhusishwa na perema au kwa jina la kitaalamu aneurysm na matatizo ya kimuundo ya mishipa ya damu. Upasuaji hupendekezwa kutibu haya matatizo au kuyazuia. Operesheni ya kawaida hupunguza ukubwa wa perema na kurekebisha matatizo ya kimuundo ya mishipa ya damu. Daktari atakusaidia kurejesha ujuzi ambao umepotea baada ya shambulio, kama vile kutembea, kuwasiliana au uratibu. Ukarabati ni muhimu sana kwa sababu huamua ubora wa maisha atakayoishi mgonjwa yeye mwenyewe na familia yake baada ya kutoka hospitali. Jinsi ya kuzuia au kujikinga dhidi ya kiharusi. Kufuata mfumo wa maisha mazuri ya kiafya. Epuka kuvuta sigara, uwe na lishe bora na kufanya mazoezi ili kudhibiti uzito wako. Zingatia matibabu ya shinikizo la damu la juu, ugonjwa wa kisukari na magonjwa mengine ya ateri. Tumia dawa za kuzuia kiharusi kama uko kwenye hatari sana ya kupata kiharusi. Asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe katika YouTube channel yetu ya WikiElimu.